Neno linakwenda kubadilisha maisha yetu. Na siku ya Alhamisi tulizungumza andiko hili, lakini leo natamani kwa wale ambao hamkuwepo angalau mpate. Haleluya. Nisomee kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Amen. Amen.
Haleluya.
Na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda
Na tazama, akatoka mtu wa Mungu kutoka Yuda
kwa neno la Bwana wa herufi kubwa,
kwa neno la Bwana Mungu, akafika Betheli.
akafika Betheli. Naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu
Naye Yeroboamu alikuwa akisimama kwenye madhabahu ili afukize uvumba.
afukize uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu
Basi mtu huyo akapiga kelele kwenye madhabahu
kwa neno la Bwana wa herufi kubwa akisema,
kwa neno la Bwana Mungu mwenyewe akisema, E madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi,
E madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa
angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina la mtoto huyo ataitwa Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako.
katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Akatoa ishara siku ile ile
Yule akatoa ishara siku ile ile, akasema, hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana mwenyewe, tazama madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika.
akasema, hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana wa herufi kubwa, tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Ikawa mfalme Yeroboamu alipoyasikia maneno yale,
Ikawa mfalme Yeroboamu alipoyasikia yale
maneno ya yule mtu wa Mungu,
maneno ya yule mtu wa Mungu,
alipopiga kelele juu ya madhabahu
alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli,
huko Betheli, alinyoosha mkono wake pale madhabahuni
alinyoosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mkamateni.
akasema, mkamateni. Basi yule mkono wake aliounyoosha
Basi ule mkono wake aliounyoosha ukakatika,
ukakatika, wala hakuweza kurudisha kwake tena.
wala hakuweza kurudisha kwake tena.
Madhabahu ikapasuka,
Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahuni yakatoka,
majivu ya madhabahuni yakamwagika, sawa sawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu
sawa sawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Mungu mwenyewe.
kwa neno la Bwana wa herufi kubwa. Mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu,
Mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, msihi sasa Bwana Mungu mwenyewe, Mungu wako, ukaniombee ili nirudishiwe mkono wangu tena.
umsihi sasa Bwana wa herufi kubwa Mungu wako, ukaniombee ili nirudishiwe mkono wangu tena. Yule mtu wa Mungu akamwomba Bwana wa herufi kubwa,
Yule mtu wa Mungu akamuomba Mungu, ule mkono wa mfalme ukarudi mahali pake,
mkono wa mfalme ukarudishwa tena, ukawa kama ulivyokuwa kwanza.
ukawa kama ulivyokuwa kwanza.
Mfalme akamwambia mtu wa Mungu,
Mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani mwangu ujiburudishe, nami nitakupa thawabu.
karibu nyumbani kwangu ujiburudishe, nami nitakupa thawabu. Mtu wa Mungu akamwambia mfalme,
Mtu wa Mungu yule akamwambia mfalme,
ujaponipa nusu ya nyumba yako,
ujaponipa mimi nusu ya nyumba yako, sitaingia pamoja nawe, wala sitakula chakula, wala sitakunywa maji mahali hapa, maana ndivyo agizo la Bwana lilivyosema, kwa neno la Mungu mwenyewe, usile chakula chochote, wala usinywe maji, wala usirudi kwa njia ile ulioichilia.
sitaingia pamoja nawe, wala sitakula chakula, sitakunywa maji mahali hapa, maana ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana herufi kubwa kusema, usile chakula chochote, wala usinywe maji, wala usirudi kwa njia ile uliyojia. Basi akaenda zake kwa njia nyingine.
Haleluya.
Amen.
Baba Mungu, libarikiwe neno lako. Zungumza nasi Bwana. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hili neno ukilisoma ni kama hadithi, ni kama story, lakini leo natamani tulitambua hili neno kwamba limekuja kwa wakati sahihi na muda sahihi kwa ajili yetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anatamani tutambue madhabahu ni kitu gani. Mungu anatufundisha kwamba kunayo sauti ya Mungu ambayo inazungumzwa kwenye madhabahu. Na kitu kinachotoka kwenye madhabahu huwa ni cha Mungu mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Na kama inatoka kwenye madhabahu ya giza huwa ni Mungu wa miungu hiyo anazungumza. Haleluya.
Amen.
Na tukiangalia madhabahu ambazo tunaishi nazo leo, kila mtu anayo madhabahu. Lakini ashukuriwe Mungu, baada ya Yesu kutuachilia uhuru wetu namna ya kuabudu katika roho na kweli, leo hatuingii tena na ng'ombe kwenye madhabahu.
Hallelujah. Amina kubwa.
Leo hatuingii na mbuzi tena kwenye madhabahu.
Amina kubwa.
Leo hatuingii na kondoo tena kwenye madhabahu.
Woo! Yes, Lord.
Ili kuhani aweke mikono juu ya madhabahu na dhambi zako ziingie kwa yule ng'ombe, alafu ndipo achinjwe na damu iachiliwe kwenye madhabahu na wewe usamehewe dhambi.
Amen. Amen.
Eneo hilo Bwana alishatuvusha. Haleluya.
Amen.
Tunao upendeleo karne hizi.
Amen.
Tunahitaji tuende mbele za Bwana kwa mioyo yetu. Haleluya.
Amen.
Ndio maana akasema itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu yenye kupendeza. Hiyo ndio ibada yenye maana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ibada yenye maana ni kumwabudu Bwana katika roho na kweli. Haleluya.
Amen.
Sasa leo kwa sababu ya dhambi ambazo wafalme waliopita walizitenda, wakaabudu miungu ya Baali, wakamwabudu shetani, wakachonga sanamu, wakachonga ndama, hasira ya Bwana ikawaka kwa ajili ya taifa na kwa ajili ya wafalme.
Ah. Say, Baba uturehemu.
Mungu akaona kusudi la Mungu ni sisi tuweze kuponywa.
Amen.
Ndio maana Mungu akamtuma nabii wa Bwana kutoka Yuda.
Yes.
Biblia haihitaji jinsia. Haleluya.
Amen.
Nilisema hapo ndiko nakompenda Mungu. Haleluya.
Amina.
Yamkini nabii huyo alikuwa wa kike. Yamkini nabii huyo alikuwa wa kiume, uongo wa aposto. Haleluya.
Amen.
Lakini nasema mtu huyo alikuwa ni nabii aliyotoka Yuda kwenda Betheli kwa neno la Bwana.
Amen.
Nataka uandike kichwa cha habari kwamba unabii hata ukipita lazima utimie.
Amina kubwa.
Haijalishi ni miaka mingapi, lakini unabii lazima utimie.
Yes. Amina.
Huu unabii ulitolewa, miaka ilienda, wafalme 20 walipita, alafu ndipo Yosia akazaliwa. Kwa hiyo tunaanza kumjua Mungu ya kwamba kwa kumbe neno la Mungu ni kweli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nikitafakari ili andiko, nikasema hivi kweli huyu Yosia yupo au ni story? Haleluya.
Amen.
Na nilijua Yosia huyo yamkini ni Yehu. Kumbe Yosia alitokea na tutamuona.
Amina kubwa.
Haleluya. Kwa hiyo nabii huyu alitumwa kwa neno la Bwana, akaja kwenye madhabahu. Lakini cha ajabu, mjumbe yoyote anayetumwa kwenye madhabahu inahitaji watu. Haleluya.
Amen.
Na watu walikuwepo wakati mfalme akifukiza uvumba kwenye madhabahu. Nikajiuliza watu hao walikuwa wapi? Kwa sababu Biblia mwanzo ilianza kuniambia mfalme Yeroboamu alikuwepo kwenye madhabahu akifukiza uvumba.
Yes.
Kumbe wakati ananyoosha mkono anasema mkamateni, ina maana kulikuwa na watu. Si ni kweli?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunajifunza. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo huyu mtu alipomkuta mfalme, kwa sababu lile neno lilikuwa linamuhusu mfalme. Sasa hapa utambue kwamba madhabahu inapoongea, hili neno kuna mtu linamuhusu.
Amen.
Yamkini neno hili ni la kwako katika jina la Yesu.
I receive in the mighty name.
Tunahitaji kumrudia Mungu kwenye madhabahu.
Amen.
Tunahitaji kumwabudu Mungu wa kweli.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ndipo Yeroboamu yule mtu alipofika tu kwenye madhabahu, nabii akaanza kutamka sawa na kile ambacho Bwana amesema kwamba katika nchi hii kuna mtoto atazaliwa, na huyo mtoto ataitwa Yosia, na huyo mtoto atawachinja wote makuhani wanaoabudu mahali pa juu, ambao hawamwabudu Mungu wa kweli mbele yako wewe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Unajua amri ya mfalme ni sheria, na huwezi kutoa unabii kama mfalme yupo. Haleluya.
Amen.
Lakini ukitumwa na Mungu mwenyewe huwezi kutulia.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nimeona ibada zikiwa zinaendelea, wakati mhubiri akihubiri, kama Mungu akitaka kuzungumza kitu, kuna mtu atakamatwa, hawezi kukaa. Kiti cha moto, midomo ya moto, utakamatwa tu na utajikuta unatamka. Haleluya. Kwa hiyo nabii yule hakujali neno la mfalme, hakumjali mfalme.
Amen.
Alipofika mahali pale akaanza kutamka tena kwa sauti.
Woo! Yeah.
Haleluya.
Amina.
Mfalme akashtuka, kumbe mahali hapa nitafukuzwa. Na nikwambie kitu, kufukiza uvumba sio kazi ya mfalme, ni kazi ya makuhani. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo mfalme aliwahi kwenye madhabahu kwa ajili ya kuloga. Haleluya.
Amen.
Ili awakamate vizuri watu wake. Kumbe taifa tukisimama tukamwamini Mungu, tukaomba kwa bidii, Mungu atatusaidia.
Amen.
Hakutakuwa vita, hakutakuwa vurugu, kwa sababu Mungu atasimama pamoja na sisi kama ilivyokuwa kwa mfalme Yeroboamu.
Amina. Amina. Amen. Amina. Amen.
Haleluya.
Amina kubwa.
Mfalme amewahi madhabahuni, analoga.
Amen.
Mungu amekasirika. Nabii akatamka, mfalme akasikia hasira, akanyoosha mkono, akawaambia watu, mkamateni. Wakati wanamsogelea kumkamata, haleluya, mkono wa mfalme ukakatika, ukaanguka chini.
Amen.
Huyo ndiye Mungu tunayemhitaji kwenye madhabahu. Yoyote anayesimama kinyume na madhabahu lazima Bwana adhihirike.
Amina kubwa.
Tukisimama Mungu ataonekana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mkono wa mfalme ukakatika. Mkono ulipokatika, mfalme akajua nimekwisha. Ndipo akamuomba tena yule mtu wa Mungu, akasema, naomba unisaidie, unirudishie mkono wangu. Huyo ndiye Mungu wa madhabahu ambaye tukimuita anaitika, ambaye tukimuita ataonekana, ambaye tukimtafuta kwa bidii huyo Mungu atajidhihirisha katikati yetu.
Amina. Amen. Amina kubwa. Amen. Amina.
Ndiye Mungu tunayemtaka mwaka huu.
Amen.
Haleluya.
Amina kubwa.
Na tulisema mwaka huu lazima Mungu aonekane, na ataonekana.
Amina.
Barikiwe. Haleluya.
Amen.
Mfalme yule jamaa alipoona nafasi ya kipekee, ndipo alipomuomba Bwana Mungu wa Israeli, Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, Mungu mwenye nguvu zote.
Hallelujah. Akayama. Aiko. Siyakabo.
Mkono wa yule mfalme ukarudi mahali pake.
Amina.
Mfalme akatetemeka, akamwambia yule mtu wa Mungu, naomba ukaribia nyumbani mwangu, nitakupa chochote utakachotaka, twende angalau kale, angalau kanywe.
Mm. Hallelujah. Mm. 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 Say.
Ukimwabudu Mungu wa kweli hautalala njaa.
Mm. Amina.
Watu wataleta kwako, watu watakimbizana kuja kwako.
Yes. Mm.
Ndiye Mungu tunayemhitaji. Haleluya.
Amina kubwa.
Kwa hiyo watu wakalia sana, Haleluya.
Amen.
Mkono wa mfalme uliporudi, alitambua kwamba huyu ndiye Mungu anayestahili kuabudiwa.
Hallelujah.
Lakini yule mtu wa Mungu akasema, mimi sitakula chochote kwa sababu nimetumwa kwako kwa ujumbe wa Mungu pekee. Sitakula wala kunywa, sihitaji chochote kwako.
Ah. Yeah.
Nilichotumwa kwako ni neno la uzima, na hili neno ndilo tunalokupa.
Amina. Hallelujah.
Pokea uzima leo kwa jina la Yesu.
I receive. Napokea.
Hakutakuwa na njaa kwako kwa jina la Yesu, kwa sababu Bwana akitamka ametamka.
Amina kubwa. Yes. Amina.
Haya maneno yananisababisha nimpende Mungu na nione kumbe Mungu anatenda.
Amina kubwa.
Na hata sasa neno hili ni la kwako. Haleluya.
Amen.
Tunamhitaji Mungu jamani.
Amen.
Kama alitenda huku, hata kwetu anaweza kutenda.
Amen.
Haijalishi cheo chako. Ukija kwa Mungu wewe ni mdogo sana.
Amen.
Haijalishi nafasi ulionao kazini, lakini ukija mbele za Bwana, vua cheo chako mlangoni, ingia mbele zako mwabudu Bwana.
Ah.
Kama una pesa nyingi kwenye akaunti yako, achia pale mlangoni. Ukiingia mahali hapa, yuko mwenye akaunti na hazina mbinguni.
Oh. Ah.
Huyo peke yake ndio tunatakiwa kumwabudu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Mfalme na ufalme wake, kama mtu tu nabii, lakini mfalme alikuwa mdogo sana. Mungu anatufundisha, anatuelekeza. Nafasi yetu mbele za Bwana ipo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Akasema sitakula wala sitakunywa. Akaondoka, akarudi kwa njia ingine kama Mungu alivyomwambia. Haleluya.
Amen.
Lakini nataka nikwambie hivi, kwa nini Mungu alisema ombeaneni ninyi kwa ninyi? Alafu akasema waombeeni watumishi wa Mungu. Haleluya. Ghafla, kwa kufupisha, akatokea watoto wale. Kulikuwa kwenye ule mji, sio kwamba hakukuwa na nabii. Nabii walikuwepo manabii, lakini Mungu akitaka kufikisha ujumbe wake atatuma mtu kokote kule ili tu kufikisha message.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Katika Betheli kulikuwa na nabii mzee. Biblia inasema huyu nabii mzee alikuwepo, lakini Mungu hakupitisha ujumbe kwake, kwa sababu Mungu aliyekuwa wanamwabudu ni Mungu wa Baali, ni Mungu chukizo kwa Bwana. Hawakumwabudu Mungu katika mioyo yao, bali walimwabudu Bwana kwa muonekano wao. Haleluya.
Amen.
Alikuwepo, lakini Mungu hakupitisha ujumbe kwake, kwa sababu Mungu aliyekuwa wanamwabudu ni Mungu wa Baali, ni Mungu chukizo kwa Bwana. Hawakumwabudu Mungu katika mioyo yao, bali walimwabudu Bwana kwa muonekano wao. Haleluya.
Amen.
Ndipo watoto wa yule nabii waliporudi nyumbani, wakamwambia, leo katika madhabahu yetu amekuja nabii mmoja akatamka hivi na hivi, na ishara ilitokea kwenye ile madhabahu. Jamaa akashtuka, ilikuwaje na mimi niko sijatumika? Natamani kanisa ambalo litaona wivu kwa sababu ya Bwana.
Amen.
Natamani mtu mmoja aone wivu mwingine akimovertake. Natamani, ni shauku yetu sisi watumishi, kila mmoja atamani kujua siku ya Jumapili nisipoenda ibadani nitakosa kitu. Haleluya.
Amen.
Nisipoenda Jumanne kuna kitu nitapoteza. Nisipoenda Alhamisi mwendelezo wa somo langu halitakaa vizuri. Huyo ndiye Mungu tunamtamani kwenye hii madhabahu.
Amen.
Yule nabii akapata wivu, akasema, kwani huyo nabii aliendaje? Kwa sababu wale watoto wa nabii walimuona njia aliyoipitia, wakamwelekeza. Ikabidi yule nabii achukue farasi wake amfuatilie yule nabii.
Haleluya.
Amen.
Tunapomaliza ibada, kuna wakati adui anarudi kwetu. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu tumezijua hila zake, na leo hataweza tena katika jina la Yesu, kwa sababu tumeona kwenye andiko hili ya kwamba kumbe baada ya nabii kumaliza ibada, yule shetani alimuingia nabii akamfuatia yule mtu wa Mungu.
Amen. Amina kubwa.
Haleluya.
Amen.
Akamkuta amekaa, akamwambia, ni wewe yule nabii? Nabii akasema ndio mimi. Akamwambia hata mimi ni nabii, lakini Bwana yule yule aliyezungumza na wewe amezungumza na mimi, amesema nije niseme na wewe, nikukaribishe nyumbani kwangu ili ule na kunywa ujiburudishe, sawa na neno la mfalme. Unaona jinsi connection ya madhabahu za giza. Haleluya. Nabii hakushtuka. Angemuuliza Mungu, Mungu angemkataza.
Amen.
Lakini yeye akaingiwa na njaa, akasema sawa. Wakaingia kwenye punda, wakarudi kwa nabii yule mwingine. Walipofika, fikiria, wakala, wakanywa. Walipomaliza tu kula, hey, Mungu ni wa ajabu. Baada tu ya kumaliza kula, Mungu akasema nini?
Amen.
Pastor Adam.
Basi ikawa alipokwisha kula chakula na kunywa maji, yule nabii aliyemrudisha akamtandikia punda, na alipokuwa amekwenda zake, simba alimkuta.
Juu, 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 juu.
Amen.
Pale wakati wamekula chakula.
Mstari wa 20.
Wako nyumbani kwa nabii.
Hapo hata ikawa walipokuwa wameketi mezani,
Hata ikawa walipokuwa wameketi mezani,
neno la Bwana likamjia nabii yule
neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha.
aliyemrudisha, akamlilia yule mtu wa Mungu.
Haleluya.
Amen.
Nabii amekaa na kula, wamemaliza tu kula hivi, neno la Bwana likamjilia yule nabii aliyemfuata kule alikokuwa. Likaanza yule nabii akaanza kulia. Hey, haleluya.
Amen. Akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda,
Akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka Yuda akinena,
akinena, Bwana wa herufi kubwa asema hivi,
Mungu wa Israeli anasema hivi,
kwa sababu umeiasi kauli ya Bwana wa herufi kubwa,
kwa sababu umeiasi kauli ya Bwana
wala hukuishika amri ile
wala hukuishika ile amri aliyekuamuru Mungu mwenyewe, Bwana Mungu wako, bali umerudi ukala chakula ukanywa maji.
aliyokuamuru Bwana wa herufi kubwa, Bwana Mungu wako, bali umerudi ukala chakula ukanywa maji, hapo alipokuambia usile chakula
Hapo nilipokuambia usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haitaliingia kaburi la baba zako.
wala usinywe maji, maiti yako haitaliingia kaburi la baba zako.
Laana ikatokea hapo hapo baada ya yule mtu kukataa sauti ya Mungu. Alikataa. Kwa nini alikataa? Kwa sababu agizo alipewa yeye, na aliambiwa asile chochote wala asinywe maji na arudi kwa njia nyingine. Yeye alipopita ile njia nyingine, lakini alirudi tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anapozungumza na sisi kwenye maisha yetu leo, anataka tumsikilize yeye. Usikubali kusikiliza sauti zingine. Sauti zingine zinadanganya. Haleluya.
Amen.
Tunatakiwa tutii sauti ya Mungu inayotoka kwenye madhabahu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndipo Mungu akaweka laana, akasema maiti yako haitaingia kwenye kaburi la baba zako. Ina maana utakuwa mzururaji huko utakapozururia ndipo utakapofia huko. Haleluya.
Amen.
Naomba Mungu isiwe kwetu kwa jina la Yesu.
Amen.
Naomba Mungu kila unabii unaotoka kwenye madhabahu hii.
Anasema mstari wa 23, basi ikawa alipokwisha kula na kula na kunywa maji, yule nabii aliyemrudisha akamtandikia punda, na alipokuwa anakwenda zake, simba alimkuta njiani akamua.
Hey.
Maiti yake ikatupwa njiani, na yule punda akasimama karibu naye, na yule simba naye akasimama karibu na maiti.
Haleluya.
Amen.
Mungu sawa na neno lake ndivyo ilivyokuwa kwa yule nabii. Wakati anarudi, nikuulize swali, yule simba alitokea wapi? Haleluya. Alafu simba amemuua lakini asimle. Tunaishi maisha ya leo.
Hatari.
Unaweza ukawa unaumwa, kumbe Mungu ni kusudi lake. Leo uingie kwenye hii madhabahu, upokee neno la uzima na uondoke ukiwa mzima, ili ukamwabudu Mungu wa kweli, ukajue hakika Mungu anaweza, ukajue hakika Mungu anatenda.
Yeah.
Hakuna chochote kwa Mungu kisicho na faida.
Amen.
Neno lolote linalotoka madhabahuni ni neno ambalo linatufaa sisi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo hili neno, kuna wakati tunakataa kusikiliza sauti ya Mungu, tunafata matakwa yetu wenyewe. Na ndio maana inafika wakati tunazurura tu, tunatangatanga, hatuna mlango wa kutokea, tunalia hatuna kazi, tunatafuta kazi hatuoni. Kumbe Mungu anataka turudi mbele zake, tumtumikie siku zote, ili yeye aonekane kwenye maisha yetu kwamba ni Mungu.
Yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui mnanielewa. Kama unanielewa punga mkono.
Hallelujah.
Tunamhitaji Mungu.
Amen.
Yuko Mungu wa Israeli.
Amen.
Neno lake ni kweli. Unabii ulitoka na nabii ule ikatimizwa.
Amen.
Yule nabii akapata taarifa ya kwamba yule nabii aliyokuja kula kwako tumekutana naye mzoga wake, lakini wala simba hakumla. Yule nabii akawaambia watoto wake, nipeni tena punda. Akaenda akamchukua yule nabii, akarudi naye nyumbani kwake, akamwombolezea nabii wa Bwana, akalia kwa sauti akasema, mtu wa Mungu, oh, mtu wa Mungu. Akamhuzunikia huzuni kubwa, akaomboleza maombolezo makuu sana. Haleluya. Kuna faida ya maiti ya mwenye haki wa Bwana.
Amen.
Alizikwa kwa heshima. Pamoja na kuzikwa kwa heshima, na nabii yule aliyemdanganya ile hukumu akasema, na mimi nikifa mifupa nizikwe pembeni ya mifupa ya huyu mtu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Natamani leo Bwana atambue ya kwamba na wewe ni nabii kati ya manabii kwenye familia yenu.
Amen. Amina kubwa.
Wewe ukawe wa kwanza Mungu kukutambua, na Mungu akajibu haja ya moyo wako.
Amen. Amina.
Nabii yule alizikwa kwa heshima na akazikwa kwenye kaburi aliloliandaa yule nabii wa Bwana.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ehe, fungua Wafalme wa Pili hiyo hiyo sura ya 13, sura ya 10 mstari wa 18. Nataka tuone kitu. Unabii lazima utimie. Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako unabii lazima utimie.
Amen.
Na leo utatimia kwetu katika jina la Yesu.
Amen.
Naomba Mungu ujumbe huu tuumalize leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Nisomee haraka haraka.
Wafalme wa Pili sura ya 10 mstari wa 18. Yehu akawakusanya watu wote,
Yehu akawakusanya watu wote, akawaambia,
akawaambia, Ahabu alimtumikia Baali
Ahabu alimtumikia Baali kidogo,
kidogo, bali Yehu akamtumikia sana.
bali Yehu atamtumikia sana.
Basi niitieni manabii wote wa Baali.
Yehu akaanza kutamka. Unajua unabii ulianza kutembea kwa neno la Bwana. Akazaliwa mtu anaitwa Yehu. Lakini huyu Yehu alikuwa tu ni mtu wa kawaida. Unabii ulitoka kwa Eliya miaka, akaja Elisha, lakini ule unabii Elisha aliutimiza kwa siku moja.
Amen.
Mwambie jirani yako tunamhitaji nabii.
Tunamhitaji nabii.
Ujumbe unapatikana kwa nabii.
Ujumbe unapatikana kwa nabii.
Haleluya.
Amen.
Nabii yule Elisha akamtuma kijana wake akasema, nenda kwenye nchi fulani, utamkuta mtu mmoja anaitwa Yehu. Ukifika mahali pale, mtoe kati ya ndugu zake, ingia naye kwenye chumba cha ndani, chukua haya mafuta mikononi mwako, usimtie haya mafuta mbele za watu, mweke mafuta haya akiwa peke yake, kisha utamke maneno haya.
Yes. Yes. Amen.
Kwa hiyo jamaa yule nabii akafika pale, Yehu alikuwa amekaa na majemedari wa jeshi wanapiga stori zao, hajui chochote. Mungu akikutafuta na kutoa mbali. Kuna mtu hapa Mungu amekutafuta, amekutoa mbali.
Amen. Amen. Amen.
Usituone hapa tumetoka mbali. Leo tunamshuhudia Kristo, tunashuhudia matendo yake kwa sababu tumeamini.
Amen. Amina kubwa.
Natamani na wewe uamini pamoja na sisi. Haleluya.
Amen.
Akamtoa kati ya wale watu, akamwambia nimetumwa kwako, e jemedari. Hey, ukiwa na Mungu wewe ni jemedari.
Amen.
Ukiwa na Mungu wewe ni amiri jeshi.
Amen.
Ukiwa na Mungu wewe ni mtu mkuu sana. Ukiwa na Mungu hutaogopa chochote, kwa sababu Bwana alimuita Yehu, yeye ni jemedari.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yehu anashangaa, jemedari kivipi? Tena alimtii tu, akainuka, akamchukua, akaingia naye ndani. Alipofika ndani, akatii sauti ya nabii. Mwambie jirani, hata kama we ni nabii, lakini nabii akikutuma tii sauti yake.
Hata kama we ni nabii, lakini nabii akikutuma, tii sauti yake.
Tuko hapa manabii wengi, lakini tunao sauti moja kutoka kwa Joakimu.
Yes.
Chochote anachosema lazima tutii.
Amen.
Hata mimi aliposema mama utasimama, nikasema ndiyo nitasimama, kwa sababu nabii ametamka.
Amina. Yeah. Hallelujah. Amen.
Mafuta tunaheshimu.
Amen.
Ndio maana leo natamka hapa, najiburudisha hapa, ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu.
Yes. Hallelujah.
Yaani natamani niingie vichwani mwenu mwelewe ninachotaka mwelewe, na mtaelewa.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Yule nabii akafungua chupa ya mafuta, akamiminia Yehu, akasema nimetumwa kwako wewe jemedari.
Yeah.
Je, Bwana kukuchagua wewe kuwa mfalme juu ya Israeli? Akamimina yale mafuta, nguvu za Bwana zikaingia kwa Yehu. Nabii wa Bwana akakumbuka sauti, aliambiwa ukishamimina mafuta toka ukimbie, usisimame, kwa sababu huyu Yehu ametumwa kuua watu wote wanaoabudu miungu.
Rikayaba. Rikayamo. Sekebobobo. Yes. Ah.
Wa kwanza ataanza na wewe.
Amen.
Si kwamba unaabudu miungu, lakini ile nguvu itaanza kutembea wakati huo.
Yes.
Atakayekutana naye mbele yake ndio ataanza naye. Kwa hiyo yule mtu wa Mungu aliposikia sauti ya baba yake, kuna connection.
Say. Hallelujah.
Yule mtu wa Mungu ingekuwa mwingine angeanza kuremba remba, angeanza kuzungumza, ajione na yeye ni nabii sana.
Amen. I said.
Umetumwa tu. Haleluya. Mimi siwezi kuringa hapa, nimetumwa tu.
Amen. Amen.
Mimi ni mtumwa nisiye na faida, lakini faida yangu ni ufalme wa mbinguni, ndio ninaotegemea.
Amen.
Haleluya. Akakimbia. Yehu alipotoka mle ndani, nataka uone kitu kinachotendeka ukiwa na mafuta ya Bwana juu yako.
Hey.
Muujiza ni sehemu yako.
Amina.
Ukiwa na roho ya Bwana juu yako, nguvu za Mungu zitatembea na wewe. Ukiwa na mafuta ya Bwana juu yako, neno litakuwa ni la kwako. Huwezi kulala bila kusoma, huwezi kulala bila kuomba, huwezi kulala bila kufanya chochote ambacho kinamhusu Mungu, kwa sababu unayo mafuta. Haleluya, barikiwe. Kuna neema, kuna ukuu, ukawe mkuu. Kuna utukufu wa ajabu sana. Yale mafuta sio ya kuchezea. Kwa hiyo huyo mtu wa Mungu alipokimbia, Yehu anatoka zake, hana habari. Yeye ameshapigwa mafuta poa tu.
Amina.
Alipofika kwa majemedari, wakamuuliza ilikuwaje huyu chizi amekwambia nini? Akasema neno la Bwana lilikuwa juu ya huyu chizi, ameniambia eti mimi nitakuwa mfalme juu ya Israeli na mafuta amenimiminia. Wale majemedari waliinuka wakatandika nguo zake. Natamani nguo za Bwana zitandikwe chini na wewe upite juu yake.
Tandika nguo zao.
Amen.
Nini kilisababisha watandike nguo zao? Kwa sababu ya ule utukufu. Walitandika nguo zao kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni Mungu.
Amen.
Walitandika nguo zao kwa nini? Kwa sababu unabii ulitoka kwa Bwana mwenyewe.
Yes, Lord.
Barikiwe. Haleluya.
Amen.
Nguo zikatandikwa. Waliomdharau mambo yakabadilika.
Hallelujah.
Wacha wakucheke leo, lakini kesho yako ni nzuri.
Amen.
Wacha watu wakudharau leo, lakini kesho yako ni kicheko.
Oh.
Wacha watu wakuone unapoteza muda, lakini Bwana anajua. Wewe endelea kunyenyekea, mafuta yakishuka kwako watu watapiga saluti.
Amen. Amen.
Usiwaangalie watu, hawana faida.
Amen.
Usiangalie kelele za watu ni nyingi, usizitazame. Mungu anasema nini na maisha yako leo? Haleluya. Utukufu uliposhuka, Yehu alitandikiwa nguo. Neno la Bwana likatembea. Yehu akaanza kutembea kwa sababu aliambiwa lazima atawaua manabii wa Baali wote kupitia mikono yake, kwa sababu upanga ulikuwa juu ya Yehu. Haleluya.
Amina.
Yehu akatoka, katandika punda, na wale majemedari nyuma yake wakaanza kwenda, wakaanza kukimbia. Neno la Ahabu aliloambiwa na Bwana ya kwamba Yezebeli lazima kwenye kiwanja cha Rauna lazima atakufa na atazikwa kwenye kaburi, maana mbwa watakula minyama yake. Haleluya. Neno likaingia kwa Yehu. Ukiwa na neno la Bwana hautakawia. Ndio maana neno linasema nitawezaje kukawia ikiwa Bwana amenipa agizo? Tunalo agizo, huwezi kutulia na agizo la Bwana.
Amen. Amina.
Moto unawaka ndani, mifupa inapata joto. Yehu alipokuwa akikimbia haikuwa kawaida, mpaka mlinzi wa Yoram anasema ule ni mwendo wa nani kama si mwendo wa Yehu?
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Yanatamani nilie. Haleluya.
Amen.
Huu si mwendo wa Yehu. Yaani ukiwa na Mungu watu wanajua hadi mwendo wako.
Amina.
Hata wasiokujua watakujua.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Huu sio mwendo wa Yehu. Akasema tuma kijana, akamlaki. Mfalme mwenzie anatuma mtu kumlaki mfalme ambaye hajakuwa tayari kuwa mfalme. Hata kama hujawa nabii bado, hata kama hujawa mhubiri bado, lakini neno la Bwana likiwa juu yako na agizo la Bwana likiwa juu yako, tenda sawa sawa na Bwana alivyokuagiza, utamuona Bwana.
Amen. Yes, Lord. Amina.
Haleluya.
Amen.
Akaondoka akamkuta Yehu. Oh, Yehu alipomuona akamwambia, wewe una shida gani na mimi? Nimeambiwa nikulaki. Akaambiwa, wewe uko upande wa yule au upande wangu? Pita, ungana na sisi. Yaani watu tu watajiunga na wewe bila sababu. Naomba Mungu ikawe kwako kwa jina la Yesu.
Yeah.
Watu wakukimbilie wewe.
Amen.
Wakajiunga. Wa pili akatuma akajiunga, watatu mwisho wa mlinzi akamwambia, naona hakuna anayerudi. Yoram mwenyewe akasema ngoja twende tumfate Yehu, akijua ni mazuri.
Hallelujah.
Kumbe Mungu ameandaa kwamba lazima madhabahu za Baali zife leo. Kama kuna kitu kinachotembea kwenye maisha yako ambacho umetokana na wazazi wako, leo lazima kife kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Inawezekana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unabii ukatimia.
Amina kubwa.
Yoram anafika. Vipi Yehu? Akamwambia vipi nini? Uzinzi wa mama yako umefika mwisho, na uchawi wake umefika mwisho.
Amen. Amen. Amen.
Yoramu alivyosikia hivyo, anamwambia ni waini Ahazia, tukimbie. Wanakimbia. Biblia inasema Yehu yale mafuta hayalengagi pabaya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama yatakukosa kwenye moyo, basi atakupiga hata kwenye kichwa tu ambapo huwezi kupona.
Yes.
Akavuta upinde wake ukamwingia Yoram kwenye mkono, ukapita kwenye moyo. Yoram akakimbia, akaanguka chini, Akafa sawa na neno la Bwana. Akamfuata na Ahazia, na yeye akamuua. Akakimbia sasa kumfuatia Yezebeli. Alipofika kwa Yezebeli, mafuta ya tulii. Tumeitwa kwa ajili ya kuangamiza, tumeitwa kwa ajili ya kuangamiza na kuua vyote vinavyojiinua kwenye maisha yetu. Tusimame na lile neno la Yeremia 1:10.
Amina.
Haukuitwa wewe ukae ulale, tumeitwa kwa ajili ya wanaotuvizia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey. Yeye moto unawaka. Kafika kwenye kile kiwanja, Malkia Yezebeli amejua, kwa sababu ni mchawi, akajua leo kuna mgeni, akajua uzinzi wake labda atampata na Yehu. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema akapaka wanja wa macho. Hey, wanja wa macho. Haleluya. Akapaka wanja wa macho.
Wa macho.
Mimi ndo nikashangaa wanja wa macho una maana gani? Haleluya.
Amen.
Wamenisababisha hadi sijapaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akapaka wanja wa macho, akasimama dirishani, nywele zake zikiwa zimefungwa vizuri, perfume inanukia ya Malkia Yezebeli, chumba kimejaa marashi, matowashi wamemzunguka, watu ambao ni mabarazuli. Haleluya.
Amen.
Yeye amesimama, sauti moja yenye utiisho wa mafuta ya Kristo. Yeye akawauliza wale mabarazuli, mpo upande wa nani? Mtupeni chini. Neno la mtu aliyepakwa mafuta ni sheria.
Amen.
Neno lile likaingia mioyoni mwa wote wale watu, wakamshika Yezebeli, wakamtupa kutoka juu dirishani, akaanguka chini, sawa na neno la Bwana ya kwamba ataanguka, damu yake itatapakaa kwenye ukuta na kwenye farasi, na akatupwa chini akafa.
Amina. Yes. That's it.
Hey, pigie Bwana makofi.
Amina kubwa. Woo.
Hilo ndilo neno.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wewe umetumwa kwa nani?
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Tunachezwa usiku, tunakaliwa usiku, tuna yani vitu vya ajabu. Tumekaa tu, tuko hapa, hatujui namna ya kuingia mbele za Bwana. Na nikasema leo tunabadilisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Tutaomba katika roho na tutaomba katika mwili na tutawatupa nje adui zetu waliokaa kwenye nafasi zetu.
Yeah. Amina. Amen.
Itakuwa kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeye akaingia ndani, akala akanywa, akatuma wale wafanyakazi wake, nendeni mkamchukue yule, maana ni binti mfalme, mkamzike. Lakini alijua, ili tujue leo.
Amen.
Wakarudisha habari, tulichokuta pale ni fuvu la kichwa na vitanga vya mikono yake, kashaliwa yule. Haleluya! Akasema sawa na neno la Eliya alilotabiri juu ya mtumishi huyu, na imekuwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Tumpigie Bwana makofi zaidi. Ehe, tumalize hapo. Wafalme wa pili.
Wafalme wa Pili sura ya 13 mstari wake wa 18. Yes.
Wafalme wa pili, soma.
Amen. Anasema, akasema, itwaeni mishale.
Wafalme wa pili 23.
Wafalme wa Pili 23
Tumalize hapo.
mstari wake wangapi?
Wa kwanza.
Kisha mfalme akatuma wajumbe, nao wakamkusanyia wazee wote wa Yuda na wa Yerusalemu. Mfalme akapanda kwenda nyumbani kwa Bwana wa herufi kubwa, na watu wote wa Yuda, nao wote waliokaa Yerusalemu pamoja naye, na makuhani na manabii na watu wote wadogo kwa wakubwa. Akasoma masikioni mwao maneno yote ya kitabu cha agano kilichoonekana katika nyumba ya Bwana wa herufi kubwa. Mfalme akasimama karibu na nguzo, akafanya agano.
Hebu weka koma, nisomee Wafalme wa pili 21 mstari wa 24 mara moja, ili wajue ukiendelea hapo lazima watu wajue nini kinaendelea.
Yes. Yes.
Amen. 21 mstari wa 24. Lakini watu wa nchi wakawaua wote waliofanya fitna juu yake mfalme Amoni. Watu wa nchi wakamfanyia Yosia mwanawe awe mfalme mahali pake. Basi mambo yote ya Amoni yaliyosalia aliyoyafanya, je, hayakuandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Yuda?
Sasa mmesikia, miaka 300 imepita tangu unabii wa yule mtu wa Mungu ya kwamba atazaliwa mtoto anaitwa Yosia. Inakuja kutimia kwenye Wafalme wa Pili 21 ya kwamba huyu mtoto alizaliwa kutoka kwenye kiuno cha mfalme Amos.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Kisha mfalme akatuma wajumbe, nao wakamkusanyia wazee wote wa Yuda na Yerusalemu. Mfalme akapanda kwenda nyumbani kwa Bwana wa herufi kubwa, na watu wote wa Yuda nao wote waliokaa Yerusalemu pamoja naye, na makuhani na manabii na watu wote wadogo kwa wakubwa. Akasoma masikioni mwao maneno yote ya kitabu cha agano kilichoonekana katika nyumba ya Bwana wa herufi kubwa. Mfalme akasimama karibu na nguzo, akafanya agano mbele za Bwana wa herufi kubwa, kumfuata Bwana wa herufi kubwa na kuyashika maagizo yake na shuhuda zake na amri zake kwa moyo wake wote na kwa roho yake yote, na kuyathibitisha maneno ya agano hilo yaliyoandikwa katika kitabu hicho.
Weka koma. Haleluya.
Amen.
Unaona jinsi maneno ya Mungu yalivyo. Maneno yale yalitamkwa. Yamkini kila mfalme aliyosikia taarifa ya kwamba kuna mtoto atazaliwa, walipuuza. Wakasema mbona haijawa, mbona haijatokea? Wakaendelea kumwabudu Baali. Kama vile ambavyo tunapoambiwa ya kwamba Mungu amekuchagua kuwa nabii, Mungu amekuchagua kuwa mtumishi wa Mungu, Mungu amesema utakwenda kubarikiwa, Mungu amesema utapona, lakini kuna watu hawaamini. Walioamini walipokea. Haleluya.
Amen.
Miaka huwa inaenda sana. Tangu nilipotabiriwaga nitakuwa mtumishi, sikuamini, lakini leo ni mtumishi.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu neno la Bwana huwa halipiti bure. Lazima litimize kile kilichoagizwa.
Amen.
Biblia inasema hawa wafalme 20 walipita, lile neno bado halijatimia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini lilipotimia ni siku moja tu, ni kama kulala na kuamka tu. Ghafla mtoto anazaliwa, mfalme ajui, anamuita mtoto wake Yosia. Haleluya.
Amen.
Mtoto wa miaka 15, Biblia inasema alikuwa anapenda kukaa hekaluni. Tutamani tuzae watoto ambao ni baraka kwenye nyumba ya Bwana. Mtoto yule akawa anashinda madhabahuni miaka 19, amekuwa mfalme. Hey, haleluya.
Amina.
Neno linaanza kutembea. Alipokuwa mfalme, ghafla kuna kitu kikatokea.
Yes.
Kuhani wa ile madhabahu alikuwa akisoma kitabu cha Torati, na mfalme Yosia hajui, akamtuma mtumishi wake mwandishi, akamwambia nenda kule hekaluni ukachukue zile fedha ambazo zimepatikana zikafanyike kwa ajili ya ujenzi wa hekalu la nyumba ya Mungu.
Yes. Amen.
Taarifa inaanza kufanya kazi ndani ya mfalme Yosia.
Amen. Amen.
Yule anafika pale, anamkuta yule kuhani anasoma kitabu. Alipompa taarifa, akamwambia hichi kitabu kinamfaa mfalme, mpelekee.
Amen.
Alipofikishiwa, Yosia akakaa kusikiliza kitabu kimeandikwa nini. Aliposikia zile taarifa, alilia akasema, watu wameikataa madhabahu ya Bwana, watu tunaangamia. Kumbe Mungu alishatoa taarifa. Yosia akaingia mbele za Bwana, akawaita wazee wote, akakaa nao, akawaambia kitabu hichi kitasomwa mbele yenu na ndivyo itakavyokuwa.
Amen.
Yosia akaanza kuingia kwenye mahekalu waliokuwa wanaabudu Mabaali.
Yes.
Asifiwe.
Amen.
Akaanza kutenda sawa sawa na neno la Bwana.
Amen.
Kila alipoingia akikuta wanaabudu Baali, alikuwa anaviteketeza vile vitu vyote, sio kuvichukua kuvitupa, anahakikisha vimekuwa jivu.
Amen.
Unajua, tunaposoma Biblia tunajaribu kutazama kwa nini aliifanya jivu, kwa nini asivichukue tu akavihifadhi?
Yes.
Lakini yeye ilikuwa tofauti. Haleluya!
Amen.
Maana walisema madhabahu, kwenye madhabahu kutatoka majivu yatateketezwa. Haleluya!
Amen.
Akaviharibu vile vitu walivyokuwa wanafanya wale mabaali, akaviteketeza kwa moto tiki tiki mpaka vikawa jivu. Ehe.
Anaendelea kusema, nao watu wote wakalikubali agano lile.
Na dakika chache.
Kisha mfalme akamwamuru Hilkia kuhani mkuu na makuhani wa daraja ya pili na walinzi wa mlango kwamba watoe katika hekalu la Bwana wa herufi kubwa vyombo vyote vilivyofanywa kwa ajili ya Baali na kwa ajili ya Ashera na kwa ajili ya jeshi lote la mbinguni, akavipiga moto nje ya Yerusalemu katika mashamba ya Kidroni. Akayachukua majivu yake mpaka Betheli, akawaondosha wale makuhani.
Yaani yale majivu hakuyaacha pale, akayabeba yasije akageuka yakarudi vile vitu.
Yes.
Kwenye maisha yetu tunatakiwa tunapomkamata adui usimwachie, hakikisha anakuwa majivu tikitiki.
Yes. Amen.
Sisi tunaomba tu pepo toka, pepo toka.
Amen.
Ukikaa kidogo we mwenyewe umeshajisahau. Haleluya.
Amen.
Ukila ukishiba, maombi hakuna tena, ni kujifungia, ni kulala tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tunamsubiri kuhani ndio aje kutuombea, tuje tupate baraka kwake.
I say.
Sisi hatutaki kazi, hatutaki kujiombea. Haleluya.
Amen.
Yaani kuna watu hapa pamoja na kwamba mpo siku zote, lakini mmekuja ili muombewe. Nyie hamtaki kuomba, hamtaki kujichosha. Haleluya. Lazima ukubali kuutiisha mwili wako, maana huu mwili ni dhaifu.
Amen.
Huyu alitikitiki kila kitu kikawa majivu, na akavichukua akaondoka navyo. Ehe. Haraka haraka.
Amen. Akawaondosha wale makuhani walioabudu sanamu
Akawaondosha wale makuhani waliokuwa wanaabudu sanamu, sawa na lile neno. Ehe.
ambao wafalme wa Yuda waliwaweka ili kufukiza uvumba katika mahali pa juu ndani ya miji ya Yuda na katika kila mahali pande zote za Yerusalemu. Na hao pia waliomfukizia uvumba Baali na jua na mwezi na sayari na jeshi lote la mbinguni.
Ehe.
Naye akaiondoa Ashera katika nyumba ya Bwana wa herufi kubwa
Naye akaiondoa Ashera kwenye nyumba ya Bwana nje ya Yerusalemu mpaka Kidroni,
nje ya Yerusalemu mpaka Kidroni, akaipiga moto penye kijito cha Kidroni
akaipiga moto kwenye kijito cha Hebron
na kuipondaponda iwe mavumbi.
na kuiponda ponda iwe majivu,
Akayatupa mavumbi yake juu ya makaburi ya watu,
akayatupa majivu yake juu ya makaburi ya watu,
akaziangusha nyumba za mahanithi
akaziangusha nyumba za maanithi waliokuwepo nyumbani mwa Bwana,
waliokuwemo nyumbani mwa Bwana. Wanawake walipofuma mapazia
wanawake waliofuma mapazia ya Ashera,
ya Ashera. Akawatoa makuhani wote katika mji wa Yuda,
akawatoa makuhani wote kwenye nyumba ya Yuda, katika miji ya Yuda,
katika miji ya Yuda. Akapanajisi mahali pa juu
akapanajisi mahali pa juu.
makuhani walipokuwa wamefukizia uvumba tangu Geba hata Beersheba. Akapavunja mahali pa juu pa malango palipokuwapo penye kuingia lango la Yoshua liwali wa mji, palipokuwa upande wa kushoto wa mtu langoni pa mji.
Walakini hao makuhani wa mahali pa juu hawakupanda madhabahuni kwa Bwana wa herufi kubwa katika Yerusalemu, bali wakala mikate isiyo na chachu katikati ya ndugu zao. Naye akainajisi Tofethi iliyomo katika bonde la wana wa Hinomu, ili mtu asipitishe mwana wake au binti yake motoni kwa Moleki. Akawaondoa farasi ambao wafalme wa Yuda waliwatoa kwa jua hapo pa kuingia nyumbani kwa Bwana wa herufi kubwa, karibu na chumba cha Nathan, chukua ili kilichokuwako kiungani, akayapiga moto magari ya jua. Nazo madhabahu zilizokuwako darini juu ya chumba cha juu cha Ahazi wafalme wa Yuda walizozifanya. Nazo madhabahu alizozifanya Manase katika behewa mbili za nyumba ya Bwana wa herufi kubwa, mfalme akazivunja, akazitelemsha huko nje na kuyatupa mavumbi yake katika kijito cha Kidron. Na mahali pa juu palipokuwapo mbele ya Yerusalemu, palipokuwa upande wa kuume wa mlima wa uharibifu, alipopajenga Suleiman mfalme wa Israeli kwa Ashtorethi chukizo la Wasidoni.
Uko mstari wa ngapi?
Niko mstari wa 13.
Mstari wa 16.
Mstari wa 16 anasema, naye Yosia alipogeuka aliyaona makaburi yale yaliyokuwako huko.
Naye Yosia alipogeuka aliyaona yale makaburi.
Yaliyokuwako huko juu ya mlima. Akatuma watu akaitoa ile mifupa katika yale makaburi, akaiteketeza juu ya madhabahu.
Yaani sikiliza, huyu mtu alikuwa hatari. Yaani hadi wale manabii wa Baali waliokufa alihakikisha anawafufua. Ile mifupa inateketezwa inakuwa jivu.
Amen.
Ndivyo ikawe kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Malizia hapo.
Wanasema akainajisi sawasawa na lile neno la Bwana wa herufi kubwa alilolinena yule mtu wa Mungu aliyetamka mambo haya.
Haleluya.
Amen.
Akalinajisi sawa na lile neno la mtu wa Mungu aliyetamka kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza 13.
Amen. Kisha akasema, ni kumbukumbu la nani?
Kisha akageuka tena akaona kaburi lingine, akauliza hii kumbukumbu ni ya nani?
Ni kumbukumbu la nani hili ninaloliona? Na watu wa mji wakamwambia,
Na watu wa mji wakamwambia,
ni kaburi la yule mtu wa Mungu
ni kaburi la yule mtu wa Mungu nabii aliyetoka Yuda, akayanena mambo haya unayoyatamka wewe.
aliyetoka Yuda, akayanena mambo hayo uliyoyatenda.
Haleluya.
Amen.
Kila unabii kwenye maisha yako uliowahi kutamka ni wakati wa kufikiwa sasa kwa jina la Yesu.
Amina kubwa.
Ninaamsha wa unabii ndani yako, Bwana akatende sasa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haijalishi miaka imepita, lakini unabii wako lazima utimie.
Yes. Amina kubwa.
Haijalishi ni siku ngapi, lakini unabii wako lazima utimie.
Amina kubwa.
Na leo unabii wako ni huu ya kwamba Bwana anakwenda kufanya jambo jipya.
Yeah. I receive.
Bwana anakwenda kutuinua tena.
I receive.
Bwana anakwenda kutufanyia mahali pa juu, mahali pa heshima, mahali pa kumwabudu katika roho na kweli. Haleluya. Simama kwa miguu yako.
Amen.
Asante